هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله رب العالمين، والحمد دائما لله، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من شر ما تأتيه بالأيام والليال. اللهم لك الحمد ومنك الفرج، وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله، حبيب الله وصفوة الصفوة من خلقه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة عبد حائر محتاج الذي ضج من ضيقه وحرج، فالتجأ إلى باب الكريم ففتح له أبواب الفرج. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulikomea katika darasa iliyopita katika kuzungumza maqasidu sharia, katika kuzizungumza adh-dharuriyat al-khams, mambo matano ya dharura anayoyahitaji binadamu katika maisha yake. Tulizungumza la kwanza la hifdhu din, kuhifadhi dini, ambapo leo twaingia katika kulizungumza la pili, nalo ni hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi. Na kabla ya kuingia katika maelezo hayo ya pili ya hifdhu nafsi katika maqasidu sharia, ni kukumbushana kwa kifupi katika la kuhifadhi dini. Tulizungumza umuhimu wa suala hilo Kama vile tulivyomalizia kuzungumza wasailu hifdhi din, yani venye kukupelekea kuweza kuihifadhi dini. Tukasema pana wasail nne ambazo zazungumzwa na ulama zitakazokukusaidia kuweza kuihifadhi dini. Wasaili ya kwanza ni al-amalu bihi, yani kuitumia dini, bimaana kufanya yale yanayotakiwa katika dini. Dini ikiwa imekuamrisha kuvaa vazi ambalo litastiri uchi wako wewe kama mwanamume, basi tumia dini katika kuvaa vazi kama hilo. Dini imekuamrisha kuvaa vazi kama mwanamke, basi vaa vazi kama mwanamke kulingana na mujibu wa dini inavyokuamrisha. Al-amalu bid-din. Dini imekuamrisha uswali swala tano, basi jaribu kutekeleza swala hizo kwa kufanya na kwa kutekeleza swala hizo kwa mujibu wa dini. Jambo la kwanza katika wasail hifdhu din ni al-amalu bid-din, kwa sababu utakapofanya yale ambayo yako katika dini ni katika wasail zitakazo kukupelekea kuweza kuihifadhi dini. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika wasia aliyokuwa akimpatia sahaba akimwambia, ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Mungu na yeye atakuhifadhi, muhifadhi Mungu utampata yuko mbele yako. Tulisema katika kueleza wasaili hini, ikiwa wewe umevaa vazi la dini, yani kulingana na dini inavyokuamrisha kuvaa. Tuseme mwanamke ameamrishwa ajistiri uchi wake katika dini kwa kuvaa jilbab ama kwa kuvaa nguo ambayo itamstiri asionekane uchi wake, kuanzia nywele mpaka kufika kwenye miguu. Kwa vazi lile la dini ambalo amelivaa, urongo hataweza kwenda na vazi hilo hilo katika night club aende akakeshe nalo kufanya uhasharati. Utapata atakapokuwa ataka kwenda kule kufanya uhasharati wake, lazima vazi lile ataliweka kando. Labda tuzungumze mfano wa ndani zaidi uliozungumzwa ndani ya Qur'an. Walikuwa mwanzo hakuna uraibu ambao wavutia zaidi kwa wao kuliko uraibu wa ulevi katika jamii ya Makuraishi ya Waarabu, hasa katika mji wa Makka na katika mji wa Madina, katika Hijazi kwa jumla. Mpaka lile tembo ulevi walikuwa wamelipatia majina tofauti tofauti. Wenyewe wakwambia kathratul asma tadullu ala sharafil musamma, yani mtu kuwa na majina mengi ni kuonesha dalili ya utukufu wa ule mtu. Taitwa mzee, mheshimiwa, sijui the excellence, kulingana na utukufu wa yule ambaye apatiwe majina kama yale. Sasa na ulevi ulipokuwa umependeza kwa wao, walikuwa umeupatia majina tofauti tofauti. Sasa vazi la dini lilipokuwa liko, na kwa kuwa al-amalu bid-din ni katika jumla ama ni awwalu wasail min wasaili hifdhi din, ni moja katika wasail venye kumpelekea mtu kuhifadhi dini. Waliambiwa la taqrabu salata wa antum sukara. Sasa ikawa itakapokuwa sisi twafanya dini ilivyotuamrisha, mojawapo ikiwa ni kusali, ina maana la ulevi mwanzo litakaa kando, kukupatia mwangaza na muongozo ya kuwa siku zote utakapokuwa wewe wafanya kwa mujibu wa dini inavyotaka, dini ilivyokuamrisha, basi umebeba chombo cha kuhifadhi dini yako.
Al-amalu bid-din. Wasaili ya pili ambayo tulizungumza ni al-hukmu bid-din, yani kuhukumu kulingana na dini inavyotakiwa. Na hapa tulizungumza tatizo liliyoko ni kwamba anta turidu an tahkuma ghayraka bid-din walakin la turidu an tuhkama bid-din. Wewe wataka kumhukumu mwendo ama wataka kumhukumu mwenzako kwa dini, lakini wewe hutaki dini kuhukumu. Wakati wa Nabii Allah Isa alayhi salam, kwa kisa maarufu kifupi, kulitokea kwamba katika jamii moja mtoto wao wa kike amefanya uchafu, ameshika mimba ya haramu, na ikawa sasa wameketi ile jamii kwamba yule aliyefanya na mtoto wake wauliwe. Akaja aidha ni yeye mwenyewe Nabii Allah Isa, ama ni katika watu wenye busara ya hikma, akawaendea, wakaenda akahudhuria katika jamii kama ile. Ikawa sasa kuzungumzwa, sisi tushaamua kwamba tukatilie mbali kichwa chake huyu kwa uchafu alioleta. Nani katika jamii hii atakayemuua? Ikawa wako katika ushauriano hono. Hawa wameamua kutoa hukumu ya nini? Ya dini, sio? Mwenye busara na hikma, ama ikiwa ni yeye Nabii Allah Isa, akawaambia mimi nina wazo, atakayetekeleza hukumu hini ya kumuua huyu awe ni mtu katika sisi ambaye hajawahi katika maisha yake kufanya jambo ambalo litampelekea aingie katika hukumu kama hini. Sio kama tueleana? Yule ambaye ajijua yeye katika maisha yake hana dosari yoyote, hana kosa lolote litakalompelekea dini imuhukumu, basi yeye ndiye ashike upanga wa kuweza kutekeleza hilo. Utapata kila mmoja ameosha mikono kwa sababu hakuna mswafi. Tatizo liliyoko ni kwamba wewe wataka kutoa hukumu katika dini, yani wataka kumhukumu mwenzako kwa dini, lakini wewe hutaki dini kuhukumu. Itakapokuwa alhukmu bidini iko, itamuhifadhi alhakim na almahkum, mwenye kuhukumu na mwenye kuhukumiwa, kuweza kuhifadhi dini, bimaana hawatokeuka mipaka iliyowekwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alhukmu biddin. Jambo la tatu, wasaili ya tatu ambayo tulizungumza ni ad-da'watu ilayhi, kulingania katika dini. Ad-da'watu ila din, kulingania katika dini ni moja katika wasail venye kukupelekea kuweza kuhifadhi dini, kwa sababu katika dunia hii ikiwa leo wewe uko msikitini watoa darasa, na wewe uko msikitini wasikiliza darasa, na wewe uko nyumbani wasikiliza spika ambazo kwamba zatoa sauti qala Allahu na qala Rasulullahi wazisikia, ama umefungua idhaa wasikia yanayozungumzwa, ama umeingia katika mtandao. Katika dunia hii pana watu spika haiwafikii, wala hawana television, wala hawana redio, wala hawana mtandao aina yoyote, wale hawajui hata kama kuna Mungu ameamrisha. Wewe wajua katika dunia hii pana jamii inaoishi wao, la ndoa kwa wao ni swala zito mno, la kuishi tu hivi hivi tangamano ndilo jambo sahali kwa wao. Na utakapoingia huko ndani ndani ukenda ukauliza mbona mfanya hivyo, atakwambia la, kwa sababu sisi katika ndoa, katika mila yetu, hatakwambia katika dini, katika mila ni kwamba yule bwana akifariki yapasa yeye mwanamke uketi kwa kuheshimu kile kifo cha yule mtu takriban miezi 5 miezi 6, uketi usubiri kuheshimu tu kile kifo cha yule bwana aliyekuoa. Na wakati kama ule huna mtu wa kukutizama. Sasa tumeona afadhali kila mtu aishi tu hivi hivi na mwenzake, bimaana akiondoka huyu mwingine aingie tu hapo hapo, hakuna ile. Sasa utapata jamii kama hiyo ikiwa hakutakuwa na ad-da'watu ila Allahi wa ila dinihi, kulingania katika dini ya Mwenyezi Mungu, kutakuwa kumekosekana wasailu hifdhu din, dini itakuwa haikuhifadhika, haitofika kule. Ndio ikawekwa Katika wasailu hifdhi din mojawapo ni ad-da'watu ilayhi, kuilingania dini. Wasaili ya nne ambayo tulimaliza nao ni aljihadu fi sabilillah, yani lazima liweko la jihad, na la kuweko kwa aljihadu fi sabilillah kufanywa kwamba ni katika venye kupelekea kuhifadhi dini, kwa sababu wakati ukilingania katika dini utapata moja kati ya mawili. Pana watu watakukubali, hani'an lahum, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbi, yule ambaye Mwenyezi Mungu atakikundua kifua chake katika Uislamu, basi huyo yuko katika nuru ya Mola wake. Huyu ni sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili, pana watu watakukataa, na katika watakao kukataa watagawanyika sehemu hizi mbili. Pana yule ambaye atakukataa na ataikataa da'wa yako, atabakia katika mila yake, hana vita na wewe, huyu hakuna tatizo, lakum dinukum waliya din, hakuna tatizo naye. Nafsi yake hufai kuiua, sehemu yake ya ibada hufai kuiingilia. Ikiwa ana mambo katika mila yake yafanya na hazipingani na Uislamu, wafaa kumsaidia na wafaa kushiriki. Yani ile ataayushi silmi ipatikane kati yako wewe na yeye. Lakini katika wanaokataa pana yule ambaye hatokataa tu, bali atasimama aanze kukutimba, aanze kukufanyia vitimbi, aanze kukuchokoza, aanze kukupangia njama, akutukanie dini yako, akutukanie Mola wako, akutukanie mtumi wako. Yule Uislamu ndio ikaweka aljihadu fi sabilillah, kupambana na huyu ambaye atakuwa ni fidhuli, jeuri, adui. Na ndio maana haya utayapata katika aya Mwenyezi Mungu alipozungumza, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Hunu ni ukumbusho tu katika yaliyopita, katika kueleza ya kwanza katika adh-dharuriyat al-khams ama al-kulliyat al-khams, nao ni hifdhu din. Leo tuingia katika ya pili katika hizo al-kulliyat al-khams ama katika hizo dharuriyat al-khams, nao ni hifdhu nafs. Hifdhu nafsi ni suala muhimu katika maisha ya mwanadamu. Lau nafsi ya mwanadamu haitohifadhiwa, basi hakuna cha amani katika dunia hii. Na jambo gani ambalo kwamba lapelekea mpaka iwe mtu atakeuka mipaka, atafinikika akili yake mpaka awe yuko tayari kuiua nafsi kwa njia yoyote itakayokuwa? Ni kwa sababu huyo amekosa dini, amekosa hifdhu din, amekosa wasailu hifdhu din. Hizi zenye kupelekea kuhifadhi dini amezikosa katika maisha yake, likamfinika macho yake, akaona kule kuua kwake yeye ni sahali, jambo jepesi, mwagilia mbali damu. Na ndio utapata tukio la kwanza lililopatikana katika ardhi hii la kuuliwa kwa nafsi kati ya watoto wawili wa Nabii Allah Adam alayhi salam. Utapata yule aliyemuua mwenzake alikosa wasailu hifdhi din, alikosa zile zenye kupelekea mtu kuhifadhi dini, akaziweka kando, ikawa hakuna alamalu biddin wala alhukmu biddin wala ad-da'watu ila ad-din wala aljihad fi sabili din. Zilipokuwa zimekosekana hizi, yeye ikawa nafsi yake itamtawala, atamua mwenzake, kwa sababu khasisa danisa, yani sababu ambayo kwamba ni twevu sana. Sababu gani? Nabii Allah Adam alayhi salam na Ummuna Hawa walikuwa wakizaa mara mbili kwa siku.
Asubuhi azaa na jioni azaa. Na utendakazi wa Mungu ni mkubwa. Asubuhi akizaa mbegu mbili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike, na jioni akizaa mbegu mbili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Mtoto wa kiume wa jioni ilikuwa kwa sheria aliyowekewa afaa kumuoa mtoto wa kike aliyozaliwa asubuhi, na mtoto wa kiume aliyozaliwa asubuhi afaa kumuoa mtoto wa kike aliyozaliwa jioni. Ikawa mtoto wa kike aliyozaliwa asubuhi ni mrembo mzuri mtamu zaidi kuliko yule aliyozaliwa jioni. Yule wa asubuhi itakuwaje? Mimi kamuoe ukhti yake yule, sura zake hazitizamiki, ni muache huyu ukhti yangu ambaye ni mrembo, na hali ya kuwa sisi sote tumetoka katika tumbo moja, tumetoka katika mgongo mmoja. Yeye na amchukue wake aliozaliwa na yeye, na mimi nimchukue wangu aliozaliwa na mimi. Sasa ili baba asiingie katika matatizo, Mwenyezi Mungu amwambia kaa kando, tutawaonyesha hawa wawili aliye katika haki ni yupi. Kwa njia gani ya Rab? Watlu alaihim naba abnai Adam idh qarraba qurbanan. Utatuzi wao hawa ni wachukue sadaka waweke, na ilikuwa alama ya kutakabaliwa sadaka kwa wao wakati ule ni ayati ya narun minas sama, ni kuja moto kutoka mbinguni. Ule moto ukija, sadaka itakayochukuliwa basi ndio ambayo imetakabaliwa. Yani ilikuwa ni kabul shahid ayan, ni kutakabaliwa si kwa ishara, ni kutakabaliwa na huku waona kwamba wewe umetakabaliwa, na ikiwa umekataliwa waona kwamba mmekataliwa. Ikaja sadaka ikachukua ya aliyetakabaliwa, fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar. Yule ilipokuwa amekosa hifdhu din, akamwambia mwenzake la aqtulannak, nitakuua. Yule aliyekuwa na hifdhu din ajua suala la kuhifadhi nafsi ni moja katika makasidu sharia, amwambia masala ya kuuana imetoka wapi? Iko masala ya kutakabaliwa, inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu huwatakabalia wale wacha Mungu. La in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ikiwa wewe utanyosha mkono wako kutaka kuniua, mimi sitanyosha mkono wangu kukupiga na kukuua, kwa sababu mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Hapa pana nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza, amuonyesha masala ya mauaji yasiweko, ikiwa masala ya kutakabaliwa ni tujirakibishe kama nilivyotakabaliwa mimi na wewe pia waweza ukatakabaliwa. Hii moja. Njia ya pili ama suala la pili muhimu ambalo kwamba liko hapa ni kutufundisha namna ya kuondosha mauaji na kuweza kupunguza mauaji na kuweza kuhifadhi nafsi. Nao ni wakati ikiwa mmoja ameamua kubeba silaha, wewe ukifunga mikono yako huambiwi ni muoga, bal hono ndio uhakika wa ushujaa. Amekupiga kofi kwa huku, mzunguli na upande wa pili, mwambie bwana, kuna huu upande mmoja pia hujaupiga. Tambe jamaa bwege lile salala jamaa, yani mtu amekuwa mpaka amempiga makofi bwana, jamaa kimya. La, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam asemaje? Laysa shadidu bisar'a innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Mwenye hasira si yule anayeshinda wakati akipigana, bal mwenye nguvu za hakika, yani mwenye nguvu si yule anayeshinda wakati wa kupigana. Mwenye nguvu za hakika ni yule ambaye aweza kuimiliki nafsi yake wakati ikiwa amepandwa na hasira. Amwambia la in basatta ilayya yadaka litaktulani, ikiwa utanyosha mkono wako kutaka kuniua, ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak, mimi sitonyosha mkono wangu kukuua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi an-nar.
Wakati wakikutana Waislamu wawili kupigana, basi aliyeua na aliyeuliwa wote waenda wapi? Motoni. Huyu ni qatil ya Rasulullah, fama balu maqtul, aliyeuliwa na kosa gani? Ambaye alikuwa na hamu ya kutaka kumua mwenzake pia yeye, lakini mkono wa mwenzake ukawa mwepesi ukamtangulia. Kwa hivyo yeye aliondoka, hatima ya kutoka roho yake katika mwili wake ni kwamba yeye ilikuwa ana lengo la kumuua mwenzake. Kwa hivyo hukumu wote wawili wana motoni. Akamuua mwenzake ambao ni mauaji ya kwanza yaliyopatikana kwa sababu ya nafsi. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minan nadimin. Nafsi yake ikampelekea kumuua mwenzake, akawa katika wenye kujuta. Ikawekwa la hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi ni moja katika maqasidu sharia, ama ni moja katika dharuriyati alkhams, moja katika mambo ya dharura matano. Lakini ni nafsi gani inayokusudiwa hapa ihifadhiwe? Ni kila nafsi ama pana nafsi fulani ambayo imekusudiwa hapa ihifadhiwe isiuliwe? Nafsi ambayo yakusudiwa hapa isiuliwe ni lazima ihifadhiwe ni ile ambayo yazungumzwa katika sharia ya Uislamu ya kuwa wanafsul maqsuda, nafsi ambazo za kusudiwa zisiuliwe zisifanyiwe unyama ni an-nafsul ma'suma al-muhtarama, ni zile nafsi ambazo kwamba zimehifadhiwa na zenye kuheshimika, ambazo sharia ya Kiislamu imejipotolea na imetoa ahkam. Nafsi hizo ni lazima zihifadhiwe kwa njia yoyote itakayokuwa. Nafsi ambazo kwamba zimehifadhiwa, ambazo kwamba ni muhtarama maasuma, nzipi? Ni zile ambazo kwamba ni maasuma bil Islam, masumatun bil Islam. Ina la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi uzito wake nafsi hiyo kuiua na hali ya kuwa imebeba kalimatu shahada. Bwana Mtume Muhammad akwambia madhambi ya kwenda kuibomoa Al-Kaaba jiwe baada ya jiwe ni sahali kuliko kuiua nafsi ambayo imebeba la ilaha illa Allah. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, nyinyi mwamuua mtu ambaye amesema Mola wangu ni Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Ma'sumatun bil Islam, ama ma'sumatun bil jizya, nafsi ambayo imekiri kuketi katika waliobeba la ilaha illa Allah na imekubali kulipa kodi, bimaana yaishi kwa amani, yaangalia biashara zake, yaangalia shughuli zake, hufai kwenda kuingilia. Ama ma'sumatun bil aman, imehifadhiwa kwa kupatiwa amani na waliobeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nafsi zisizokuwa hizo hakuna kuhifadhiwa, haswa itakapokuwa nafsi kama ile ni nafsun muhariba, ni nafsi yenye kupiga vita. Al-Imam Salim bin Sumair al-Hadrami alayhi rahmatullah, mwenye kitabu Safinatun Naja, ametuelezea alhayawanu almuhtarama wa ghairu almuhtarama, sio yani hayawani wenye kuheshimika na wasioheshimika. Wa ghairu almuhtarama akatuambia mojawapo ni ha? Naam, sisikii. Aiwa, ambao kwamba hawaheshimiki. Alkalbu alaqur, naam, tariku salah, almurtad, naam, alkafiru alharbi, zani almuhsin. Mwazikumbuka eh? Nafsi hizi ni ghairu muhtarama.
Waambiwa hata ukaziona zakata roho kwa sababu ya kiu, na wewe una maji ya kuweza kuisaidia, waambiwa la, mwache afilie mbali, hufai kuzisaidia kwa sababu hizi ni ghairi muhtarama. Madamu ni murtad, Mtume alayhi salatu wasallam atuambie man badala dinahu faqtuluhu, mtu ambaye atartadi wal iyadhu billah, basi huyo hukumu yake ni kukatwa mbali shingo. Muhariba yeye akukungojea tu, madamu wewe una la ilaha illa Allah, waingia katika swala Allahu akbar, ukitoka amekuotea akusubiri kwa silaha yake, ukimpata usimngojee. Azani almuhsan, yeye ana mke ameoa, kisha kazi yake ni kuzunguka usiku kutafuta hawara barabarani, malaya aendea kazini nao, yani chakula chake cha halali amekiwacha, aenda kutafuta cha haramu. Yule ni kuuliwa, kwa sababu aeneza ufisadi katika ardhi. Kwa hivyo wakati inapozungumzwa katika makasidu sharia ya kwamba liwepo suala la hifdhu nafs, la kuhifadhiwa nafsi, pana nafsi ambazo kwamba zimekusudiwa zenye kuheshimika, ambazo kwamba ni maasuma kwa moja katika njia hizi tatu, imma ni maasumatun bil islam, ama ni maasumatun bil jizya, ama ni maasumatun bil aman. Tayib, ikiwa tumehifadhi nafsi zenye kuhifadhiwa ni zipi, na umuhimu wa suala la hifdhu nafs, utapata suala hili wakati wa nyuma lilikuwa hakuna suala hili kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lilikuwa ni suala limetupiliwa mbali. Mwenye nguvu ndiye ataweza kuhifadhiwa na kuhifadhi nafsi yake. Asiyekuwa na nguvu atanyanyaswa hata kama ni kwenda kuzikwa mzima mzima. Ndivyo ilivyokuwa wakiishi. Sawa ukisoma katika jamii ya Makuraishi katika Hijaz, ama ukisoma jamii ya Wafursi waliokuwa wakiabudu moto, ama ukisoma katika jamii ya Warom, ama ukisoma katika jamii ya wengine waliokuweko wakati kama ule. Qur'ani imetupigia mifano. Moja katika mifano iliyotoa ni jamii ya Kiquraishi walipokuwa hawana suala la hifdhu nafs, walikuwa wakiwaua watoto wao wa kiume kwa kuchelea ufukara, na wakiwaua watoto wao wa kike kwa kuchelea aibu, asije akakuwa huyo akaenda akafanya mambo ya aibu akaletea mimba za haramu. Sasa hukumu ulia mbali, nitoke katika dhiki hizi. Na walioko kwa sasa wameondoka na miondoko hiyo, pamoja na kwamba mtindo ni mwingine, nao ni suala la kwamba amezeeka apelekwe katika nyumba ya wazee. Qur'ani yatuambia wa in jahadaka balagha ahaduhum balagha kilahuma. Yani Qur'ani yazungumza lau wazazi wawili watafika katika hali ya ukongwe, ahaduhuma au kilahuma, hukuambiwa uende ukachukue wazazi wawili wale uende ukawatupe katika nyumba ya wazee. Naam. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibaru ahaduhuma au kilahuma. Hujaambiwa wakati wakifika katika hali ya ukongwe uende ukawatupe katika nyumba ya wazee. La hasha wakali, huko ni adamu ihtiramu nafs. Wacha masala ya kwamba ni wazazi wawili wamekuzaa. Madamu ni masala ya kuhifadhi nafsi, litakuwa limekosekana, umewachukua umekwenda kuwatupa katika nyumba ya wazee. Haya, linalofuata ni lipi baada ya hapo? Ingia katika mitandao angalie, utapata kwamba amekwenda amemuhonga yule msimamizi, bwana huyu mimi masala ya kuja kulipa bili kila leo, falidungilia mbali sindano ya sumu, ama sivyo. Miongoni mwa yanayofanyika la adamu hifdhu nafs ni masala ya biashara ya uuzaji viungo vya binadamu, ambako tulitoa kisa katika darasa iliyopita, mraatun maghribia aliye kwenda akakatwa katwa viungo vyake, katika suala ambalo kwamba liko duniani leo la kuuzwa viungo vya binadamu.
Ama hamkusikia wakati wa kampeni, wakati mmoja nafikiri ni last election ama ni kabla ya hii iliyopita, kulitoka suala la anaitaka kusimamia ama biashara kubwa ya 00. How much? 25 or 35 million. Ukimleta 00 basi wewe utapata milioni. Kwa nini? Kwa sababu huyu vile ana maradhi ya ngozi, rangi yake nyingine, katika masala fulani ya uganga ya uchawi, afaa atumiwe ili aweze kutengeza hili lako liweze kufaulu. He, atafanyaje? Bila shaka kada kule tauliwa. Inshallah asiuliwe, afungwe tu katika sehemu, tayari tumepoteza nafsi yake. Uislamu ikaweka suala la hifdhu nafs, lazima nafsi ya mwanadamu ihifadhiwe. Ikaweka wasailu hifdhu nafs, venye kukupelekea kuweza kuihifadhi nafsi. Wasaili ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka tahrimu al-i'tidaa ala al-anfus, kuharamisha bilkulliya mtu kuifanyia uadui nafsi. Utapata katika Qur'ani na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yamezungumzwa hayo wazi wazi. Ukifungua katika Suratul Nisa aya 93, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waman yaqtul mu'mina muta'ammida fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban 'azima. Mtizama hizo waida ambazo kwamba zimekuja, hayo mekemeo ambayo kwamba yako. Yoyote ambaye ataua, Mwenyezi Mungu hakuzungumza hurrimat alaykum qatlul anfus, la, atakayeua basi huyo mwanzo jazauhu jahannam, malipo yake ni jahannam. Tena khalidan fiha, asahau kwamba itakuwa ni jahannam kwa kuchomwa kiasi cha madhambi yake, la, madamu ameua malipo yake ni kwenda kuingizwa katika moto wa jahannam milele, khalidan fiha. Kisha waghadhiba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu amemkasirikia. Kisha walaanahu, Mwenyezi Mungu amemlaani. Kisha waadda lahu adhaban adhima, Mwenyezi Mungu amemwandalia adhabu iliyokuwa kubwa. Ona lugha mzito Mwenyezi Mungu aitumia kutuonesha umuhimu na ukubwa wa suala kama hili. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika Hijjatul Wadaa, katika mawqif ya mauluf ya masahaba, katika baadhi ya maneno yake aliyozungumza akiwaambia, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha, hakika ya damu zenu na mali yenu na heshima zenu, vyeo vyenu ni haramu kwenu nyinyi kuzipotezea haki yake, kama heshima ya siku yenu hii ya leo ambayo ilikuwa siku ya Yaumun Nahari, Kama heshima ya mji wenu hunu ilikuwa ni baladullahi alharam Makkah almukarrama, kama heshima ya shaharikum hadha, heshima ya mwezi wenu hunu ilikuwa ni shahru katika ashhurul hurum ambao ni mwezi wa Dhulhijja. Ikawa katika wasailu hifdhu nafsi iliyowekwa katika Uislamu ni tahrimu qatli nafsi amdan. Ulama wa sharia wakati ukija ukisoma na ukifungua katika fiqihi ama katika sharia kwa jumla, utapata wametuwekea mauaji sampuli tatu, na zote tatu zina namna yake ya kutekelezewa wajibu wake. Pana al-amdu al-khata, al-amdu al-mahd na al-khata'u al-mahd na amdu khata.
Sio kama mwazikumbuka hizo katika fiqihi. Kwa nini zigawanye namna hiyo mpaka ikawa yakuzungumzwa kwa uzito kama hono? Kwa sababu ya tukio kama hili la man yaqtul nafsan mutaammidan wa man yaqtul mu'minan mutaammidan wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha ghadiba Allahu alayhi la'anahu a'adda lahu adhaban adhima. Ilikuwa lazima yazungumzwe masala kama hayo kwa ufafanuzi yaweze kueleweka. Katika wasila hii ya kwamba kumeharamishwa kuuliwa nafsi ambayo ni maasuma, nafsi ambayo imehifadhiwa. Tumesema kuhifadhiwa imma bilislam ama kuhifadhiwa kwa aljizia, kulipa kodi hata kama hayuko katika Uislamu, ama kuhifadhika kwa kupatiwa amani na Uislamu. An-nafsul ma'suma hufai kuiua, na utakapokuwa umekwenda ukaifanyia i'tida, wewe umekeuka moja katika wasailu hifdhu nafsi ambazo kwamba zimewekwa katika Uislamu, nao ni katazo kama hili ambalo kwamba limekatazwa. Litakapotokea hilo, mtu atakapokuwa amelikeuka hilo akalifanya, basi amefanya moja katika madhambi makubwa yaliyozungumzwa na Bwana Mtume Muhammad kwa mapokezi ya Sayyidina Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, akituambia Bwana Mtume Muhammad, ijtanibu sab'a almubiqat, yaepukeni madhambi saba yenye kuangamiza makubwa. Masahaba wakasema, wama hunna, ni yapi hayo ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam akawahesabia ashirku billah wa qatlu an-nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq wa akli riba wa akli mal al-yatim, katika hadithi ambayo ni maarufu. Bwana Mtume Muhammad alihesabu mambo saba. Utapata la pili ambalo kwamba limewekwa ni baada ya mtu ambaye amemshirikisha Mungu. La pili ambalo kwamba limewekwa ni qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia mtu haachi kuwa na nafasi katika dini ma lam yusib daman harama. Sayyidina Abdullah ibn Umar asema Bwana Mtume Muhammad azungumza akisema, lan yazala almu'minu fi fushatin fi dinihi ma lam yusib daman harama, yani mu'min hatoacha kuwa na nafasi ya kutakabaliwa makosa yoyote ambayo ameyafanya katika dini. Ana nafasi ya kutakabaliwa na nafasi ya kurudi kwa Mungu mwida itakapokuwa bado hajapata damu ya haramu ambayo ameimwaga katika dunia hii. Wakati atakapokuwa amemwaga damu, ameua, basi huyo kwisha khalas, ashajifungia mlango kati yake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Katika baadhi ya mapokezi Mtume alayhi salatu wasalam akisema, la yazalu almu'minu mu'niqan saliha ma lam yusib daman harama fa idha asaba daman haraman ballaha. Mtume alayhi salatu wasalam asema hatoacha mu'min kuwa ni mu'niqan, yani kuwa ni mwepesi, ni mwenye haraka, yani sahali kuweza kufanya mambo mema, salihan, hatoacha kuwa na nafasi ya kwamba yeye ni katika wema, ma lam yusib daman harama, mwide atakapokuwa hajaua. Fa idha asaba daman haraman ballaha, wakati atakapokuwa sasa ameua damu ambayo imeharamishwa kuuliwa, ballaha ay a'ya. Atablihu ni al-i'ya'u, kulemewa. Hata akataka kufanya nini katika dini hawezi tena, mlango wake tayari ushafungwa. Wasail za hifdhu nafsi ni nyingi zimewekwa katika dini. Insha Allah taala leo iwe ni utangulizi wa suala la pili ama wa jambo la pili katika mambo matano ya dharura katika maisha ya mwanadamu. Jambo la dharura la kwanza tumesema ni hifdhu din, na tumezungumza wasaili zake, na jambo la pili ni hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi. Tumeona dharura ya kuhifadhiwa nafsi na ni nafsi gani zafaa zihifadhiwe, na moja katika wasail, katika njia za kutupelekea kuweza kuhifadhi nafsi ni ipi. Insha Allah taala iwe ni utangulizi katika darsa hii ya pili ya hifdhu nafsi.
Katika darasa itakayofuata tutaingia insha Allah taala kuzizungumza hizo wasailu hifdhu nafsi wama yatarattabu alaiha, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kwa hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.